Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry. Karibu sana katika chaneli hii. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu au unatazama video hii, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu pale ambapo nafundisha vitu mbalimbali vya asili, namna kuvitumia hapo ulipo nyumbani kwako. Nashukuru Mungu si jambo, matumaini yangu pia na wewe huko uliko hujambo. Karibu sana. Chaneli hii inakaribisha watu wote, sichagui mtu yoyote, uwe na dini usiwe na dini. Karibu katika chaneli yangu, inahusu mambo ya kiasili, mambo yote hayachagui kabila wala hayachagui dini. Mpendwa mtazamaji, naenda kufundisha namna ya kutumia Fanta Orange. Wengi tunajua Fanta Orange tunaitumia katika kinywaji, lakini kinywaji hiki kina faida nyingi sana. Kama wewe ushawahi kutumia Fanta Orange katika kinywaji, lakini kwa leo naenda kukupa siri namna ya kutumia Fanta Orange kujua mji wako nani mchawi, yaani katika familia yako nani utamjua ni mchawi katika familia yako. Katika familia zetu zinazotuzunguka tunaishi na watu mbalimbali, lakini hatuwajui hawa watu ni watu wazuri au ni watu wabaya. Anaweza kaja mgeni nyumbani kwako humjui, au ndugu kutembelea, lakini hujui kama yule ndugu ana tabia gani au ana shida gani. Kwa hiyo Fanta Orange inaenda kukuvumbulia huyo mtu ni mtu gani sahihi nyumbani kwako au sio sahihi nyumbani kwako. Utamjuaje mtu sahihi nyumbani kwako baada ya kufanya hiki kitu ambacho naenda kukufundisha wewe sasa hivi? Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uamke usiku saa 8 nyumbani kwako, uende katikati ya mji wako. Kama una uwanja katikati ya mji wako, unatakiwa usimame usiku saa 8. Ehe, ukishafika usiku saa 8 utaenda kumwaga hii Fanta Orange, utaifungua, utanena, utanuia. Nataka nimjue mtu anayechezea mji wangu au mbaya wa huu mji. Nani ni mzuri katika huu mji au nani ni mbaya au ni mchawi katika huu mji wangu. Unaishi na watu wengi lakini unataka kuwajua nani mbaya na nani mzuri. Utamwaga Fanta yako yote huo usiku, utaongea namna utakavyoweza wewe. Ukishamaliza kumwaga Fanta Orange katika mji wako hapo katikati kwenye uwanja, utarudi ndani kwako bila kuangalia nyuma. Hii hapa ni kazi ambayo unaifanya kiroho usiku. Kwa hiyo ukishaenda kuimwaga hutaki kuangalia nyuma, utaimimina, utaondoka na chupa yako. Wewe utaondoka zako, utarudi kwenda kupumzika usiku. Utafunga mlango wako, lakini chupa ondoka nayo hadi ndani, utahifadhi ndani. Kesho asubuhi utaanza kumtambua mbaya wako. Unamtambuaje? Anaweza kaja kwa maneno ya mafumbo, au anaweza kaja kakutamkia moja kwa moja, au anaweza kaja kukuambia kwamba fulani, mimi unaniambia mimi niko hivi. Anaweza akakwambia moja kwa moja, wewe kama ni mama mdogo au baba mdogo au baba au mama, kwa nini unanifanyia hivi au kwa nini unanichukia hivi? Wewe bwana, mimi sijakuelewa kabisa. Anaweza akakwambia moja kwa moja akakutamkia maneno mengi, lakini anaweza kaja kwa maneno ya mafumbo, au anaweza akaondoka kwako bila kukuaga, akaondoka tu. Au kama ni mtu anayokaa pale, ataanza kuweweseka, ataanza kufanya vioja vya kila mara, mara atasema hivi, mara atasema vile. Kwa hiyo hii Fanta Orange itamtesa, itamuumbua na atasema yote. Kama anafanya vitu vibaya nyumbani kwako, basi hii Fanta Orange itaenda kuzungumza na yeye. Atazungumza mengi na atakwambia siri zake nyingi anazozifanya katika familia yako. Kama ni mtu ambaye anatuma katika familia yako, basi huyo mtu ataenda kukuambia kila kitu anachokitumwa na watu, kama anatumiwa na wachawi. Maana kuna mtu anaweza ukaishi naye nyumbani kwako, lakini kumbe anatumia na watu wa nje kuja kukuchezea wewe. Hujui kama ni mtoto au mtoto wa ndugu yako au mume au mke, anaweza akatumiwa na watu wa nje kuja nyumbani kwako kukufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo namna nyingi za kutumia na watu wabaya, wanaweza kukutumia kwa vyovyote wanavyotaka. Anaweza asiwe yeye anajua hayo mambo, lakini anaweza akatumiwa na watu wengine. Kwa hiyo hii Fanta Orange itaenda kuumbua haya yote ambayo naweza nikakwambia utaenda kuyajua baada ya kufanya hili Hili zoezi la usiku. Lifanye hili zoezi, litakupa matokeo mazuri. Lifanye kwa mara moja na usubiri matokeo. Usifanye mara mbili au mara tatu. Ni mara moja tu, utasubiri matokeo, utaona kesho, kesho kutwa, ndani ya wiki hiyo utapata majibu ya kueleweka kuhusiana na jambo hili. Naitwa Dr. Merry na kuomba usubscribe kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Dr. Merry, na kuomba usubscribe mpendwa mtazamaji. Na pia kama wewe unasumbuliwa na maradhi mbalimbali, unasumbuliwa na maradhi ya kichawi, unasumbuliwa na ndoa, biashara, kazi, unasumbuliwa na mambo kadha wa kadha katika familia yako, mambo yameharibika nyumbani kwako, basi naomba uchukue namba yangu hapo, bonyeza alama ya kujumlisha 255787232081. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, utanipata WhatsApp na kawaida tutaweza kuzungumza na kusaidiana vitu mbalimbali katika maisha yetu. Nakushukuru sana mpendwa mtazamaji wa video hii, na karibu sana na asante sana.